Yes, hello, good afternoon. It's on a Sunday, 2025, 6th July. Leo ni siku ambayo sisi sote tungefaa kwenda kanisani kumshukuru na kusema ni asante kwa Maulana, lakini wengi wetu hatujaweza kufika kwa madhabahu, hatujaweza kufika kwa ibada, but we are trying to be better. So nimekuja on just to say this. Wewe uko hapo unafuatilia posti zangu, kila ninacho posti wewe unafikiria tu ni posti. Zingine sio posti tu, ziko na message yake. Don't think that every post I post is just a post just like the others. No. Sometimes we post out of feelings. If you wish to share, you will share. If you don't, don't share. So, watu wengi husupport mtu wakati amekufa ama wakati ako mgonjwa ako hospitalini. Lakini wakati mtu yupo hai na yuko na afya na yuko mzima anahitaji support, huwa hapati. Kuna haja gani na kuna furaha gani wakati mtu amekufa unatengeneza group ya WhatsApp, ama ako mgonjwa amelazwa hospitalini unatengeneza group ya WhatsApp ama pale FB unaenda unamposti unasema huyu ni mwenzetu tulikuwa tunampenda, eti alikuwa mmoja wetu na ameaga kwa huo wakati. Kutakuwa na haja gani? Hiyo ndio itakuwa furaha yenu? Hiyo ndio itakuwa furaha yenu? Hapana. Sio kila wakati unapoona mtu anaposti kitu unafikiria ni kitu tu. Sometimes it comes out of feelings. So it's better you support someone when he's healthy or is alive. After amekufa humpatiangi any faida. Faida inakuja wakati yupo hai. Mtu mmoja akifanikiwa, sisi sote tumefanikiwa. So there is no need to support someone when has gone or when is sick. I think you saw that Diogo Jota's Instagram page. When he was alive, he had only 2.8 million followers. But when he died, he gained a twice of followers. It raised from 2.8 followers to 4.4 million. Now, ilikuwa ni faida gani kwake? Amekufa, amepata ajali. Lakini wewe ndo unaona wakati wa kumfollow, lakini wakati alikuwa uhai hujawahi mfollow. No, that's not we expect. Some of us huwa tunaposti, tunangojea usaidizi wenu. Mimi ni wewe, wewe ni mimi. Bila wewe mimi siupo, bila mimi wewe hauyupo. So we support each other, we move on together, we create, we destroy. Community, we socialize together. So guys, ukiona post ya mtu mbona usimpromote? Ukiona page yake hujafollow, mbona usifollow? Hebu tujiulize maswali wakati ambao tupo hai, tu wazima, tuna afya. Kuna wengi sana wanateseka. Kuna wengi sana wanateseka. Wengine wetu tuko na afya, lakini tunasahau kwamba sisi wenyewe ndo tunafaa kuinuana. So guys, let's lift each other, let's help each other. Kwa hivyo nawatakia Jumapili njema na muwe na siku njema. Asanteni.